Mwezi wa tano tulikuwa tunausubiria kusikiliza kesi ya P Diddy tujue kama ana hatia au la. Ndio huu. Wiki iliyopita walikuwa wameanza na hii kesi, wameanza kwenda mahakamani, na wiki iliyopita mainly ilikuwa kwa ajili ya kuchagua jurors. Kama mnakumbuka, au ngoja tu niwakumbushe kwamba maana ya juror ni ipi. Jurors ni watu au tunaweza tukaita kama ni baraza la watu ambao wanachaguliwa kwenda kusikiliza kesi ya mtu, kusikiliza ushahidi, kusikiliza pande zote za mtu anayeshtaki na anayeshtakiwa, kusikiliza whatever that is and kuja na conclusion kwamba huyu mtu ana hatia au la. Na mara nyingi huwa wanachaguliwa ili kuondoa bias au kuondoa upendeleo kwenye kuamua kwamba hii kesi huyu ndo mtu mwenye hatia au hana hatia. Kwa hiyo huwa wanachaguliwa kwa kupitia ile listi ya, I mean, watu ambao ni wapiga kura, huwa wanawachagua kutokea kwenye ile listi ili wasiweze kuwa biased. Na baada ya hapo wale jurors ambao wanakuwa wamechaguliwa wanafanyiwa interview, wanapewa maswali ya kujibu, na wakionekana in any way wanahusika au wanafahamu ambaye anashtakiwa au wana uhusiano au wanamfahamu historia yake kiundani na kiundani au wanamfuatilia mara kwa mara, huyo juror huwa anatolewa kwenye list ya jurors ambao wanasikiliza hiyo kesi na kureplacewa na mtu mwingine. Hii ni elimu ndogo tu nataka nikupe kabla tujaendelea na story ya P Diddy. Okay, hawa jurors huwa wanasikiliza kesi zote, I mean kesi za madai na kesi za uhalifu, I mean kesi za jinai. So kwa mtu ambaye anakuwa amepata defamation, sijui amepata accident au ametengeneza ajali, hawa jurors pia wanasaidia kusikiliza ushahidi na kuamua kesi kwamba huyu mtu ana hatia au la. Lakini pia vile vile kwenye makosa ya jinai kama vile let's say na kumuingilia mtu kama hajataka na vitu kama hivyo, sex trafficking na vitu kama hivyo, ndo huwa wanatumia, I mean pia jurors. Na kwenye case kama hii ya P Diddy yuko kwenye case ya criminal case, I mean kesi ya jinai, na hivyo jurors wana play part kubwa sana kwenye kuamua kama P Diddy amefanya makosa au la. So kwa kesi ya P Diddy ambaye tayari kashafikishwa mahakamani na kesi ya mtu ambaye ni maarufu anafahamika na watu wengi sana, process ya kuchagua jurors, process ya kuchagua mtu ambaye anaenda kuamua case huwa ni ngumu sana, na hiyo tumeiona kwa P Diddy wiki iliyopita. Kuna jurors ambao walikuwa wako selected kuja kuisikiliza kesi, walivyoletewa maswali, walivyofanyiwa interview, kuna baadhi ambao waliachiwa kwamba no, nyinyi hamtakiwi kuhusika kwenye hii case. Kuna mmoja ambaye yeye ana experience na mambo mazima ya violence na nini, alikuwa ni mwanamke na ni mtu ambaye anaonekana. Kwanza ukiwa juror hutakiwi kujaji based on your emotions. Yaani chochote unachoenda kukijudge kwenye hii case hutakiwi kutumia emotions au kutumia taarifa ambazo ulikuwa nazo before au ambazo unazifuatilia nje ya mahakama. Kwa hivyo huyu mwanamke akawa dismissed kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akafanya maamuzi kutokana na upande wa emotions, kwa sababu tayari ni mhanga wa kitu ambacho amekifanya mtu kama P Diddy, unaelewa? Kwa hiyo akija kuamua ile kesi, obviously atakaa upande ambao uko against na mtu kama P Diddy ambaye inasemekana ndo amefanya haya makosa, kwa sababu atakuwa na relate kile kitu alichokipitia yeye kwa victims wengine, au huenda akawa anatoa maamuzi ili mradi kama kupay revenge kwa mtu ambaye hajamfanyia, lakini anafanya kile kitendo kwa mtu mwingine, au inasemekana amefanya kile kitendo kwa mtu mwingine. Wengine walitolewa kwenye hii case kusikiza hii case na kufanya maamuzi kwa sababu tu walishaifuatilia hii issue ya P Diddy, na wengine walishauona ushahidi mmoja wapo ambao ndio ile video ambayo ilikuwa inamuonesha P Diddy akimpiga Cassie wakiwa hotelini. Kwa hiyo kama tayari wameshaiona, tayari wameshaona evidence tangu mwanzoni, hawatakiwi kujudge based on that, kwa sababu pia kulikuwa kuna discussion ilikuwa inaendelea mtandaoni. Kwa hiyo wao wanaweza wakatoa decision based ya discussion ambayo ilikuwa inaendelea mtandaoni baada ya watu kuona hiyo video na the way wao walivyokuwa wana feel baada ya kuiona hiyo video. Mwingine pia alitolewa kwa sababu alikuwa amejibu swali mojawapo na kusema kwamba P Diddy ni ana pesa, anaweza akanunua watu na ajitoe jela kwa sababu tayari ni ana pesa, kwa hivyo wakamtoa. Kwa hiyo unaweza ukaona hii process nzima ya kuchagua hawa watu ambao ni actually ni basic people, ni watu wa kawaida, ni wananchi wa kawaida, kwenda kusikiliza case ya mtu na kujudge case ya P Diddy imekuwa ni zoezi gumu, kwa sababu P Diddy ni mtu maarufu, anafahamika sana, taarifa zake, I mean, unaweza ukapita hapa na pale, hutaki kuzisikia lakini utazisikia. Kwa hivyo ndio imekuwa changamoto kubwa sana kwenye kuchagua jurors. Kwa hiyo hoping wataendelea siku ya leo, na hii kesi haioneshwi kwenye media, haioneshwi kwenye mitandao ya kijamii, haioneshwi kwenye TV kama tulivyokuwa tumezoea. Tulikuwa tumezoea kuangalia kesi kwenye Law and Crime Channel, lakini sasa hivi kesi ya P Diddy haitaoneshwa kwenye hizo channel kwa sababu wameomba.
Kesi yake isiwe televised. Lakini kuna waandishi wa habari ambao wanakuwa ndani ya mahakama ambao wakishatoka huwa wanatoa update, au pale pale I mean, kesi ikiwa inaendelea huwa wanatoa update. Hiyo ina include pia na sketch, mchoro wa P Diddy anavyoonekana, kwa sababu hawaruhusi pia kupiga picha na kuzitoa nje. Kwa hiyo kama wanachora kwamba leo amevaa hivi, kwa hiyo tunapata kama sketch imagination ya P Diddy leo amevaaje, P Diddy leo anaonekanaje. Na waandishi ambao wamesha attend kwenye kesi ya P Diddy wanakuambia ni mtu ambaye ni ana make eye contact, yani ni anaangalia. Kama wewe ni mwandishi wa habari, sio umesimama unataka nini, anakuangalia machoni, yani unaambiwa ni mtu ambaye anaweza akakuintimidate. Kwa hiyo it's going to be a very interesting case. Na tumesikia kwamba Cassie yule ambaye sasa alikuwa ni ex wa P Diddy ambaye ndo alitoa civil lawsuit, I mean kesi ya madai mwanzoni kabisa na kutoa claims kwamba P Diddy ndiye amefanya haya makosa, na mpaka tukaja kujua kwamba okay, this is who P Diddy is. And kwenye ile video anaonekana akipigwa na P Diddy. So Cassie atakuwa anaenda kutestify, atakuwa kama mmoja wa mashahidi, lakini pia unaambiwa mashahidi wengine ambao walikuwa wanatazamiwa kuja kutestify wengi wanakimbia. I mean wengi hawaonekani, wengi they not responding. What does this mean? Unataka kuniambia kwamba tayari kashaanza kuwabai watu? Maana kuna ambao pia kesi zao walishaanza kuziclose na kuna ambao ndo kama sasa hivi wanahitajika kwenda kutoa ushahidi hawaonekani. Lakini kwa Cassie yule msichana, I mean Cassie Ventura kwenda kutoa ushahidi it's such a big thing, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye ni victim namba 1. Lakini tutasikia mengi sana kutoka kwenye hii kesi, tutasikia mengi sana, na hii kesi inatazamiwa kuchukua almost wiki 6 ili kuweza kuja na maamuzi. Ikishindikana hizo wiki 6 kuja na maamuzi, muda utaongezwa, na wanasemaga kwamba kuna kitu kinaitwa mistrial. Kwa hivyo kama kutatokea mistrial, yani kutakuwa kunatokea hakuna, I mean mbadala, yani hakuna mwafaka wa hiyo kesi, kesi itarudiwa tena kusikilizwa mpaka pale itakapopatiwa mwafaka. Hiyo ndio update ya kesi ya P Diddy inavyoendelea. Let's wait, and I am so excited to see, I mean, P Diddy ataenda kujidefend vipi, especially kwa mtu kama Cassie, kwa sababu kwenye kesi zinavyosikilizwaga kuna kitu kinaitwa cross examination, kwamba mwanasheria ambaye anamdefend mtuhumiwa ambaye labda ni P Diddy anapata chance ya kumuuliza maswali mengi, I mean shahidi ambaye anakuja I mean, yuko kwenye upande wa prosecutors ambaye wanamshtaki P Diddy. Kwa hiyo natamani kuja kusikia hivyo vitu, natamani kuja kusikia cross examination ilikuwaje, lakini hata I don't know kama P Diddy naye atachaguliwa kuwa kama ni mtu ambaye anaenda kutestify au anaenda kutoa ushahidi, kwa sababu mtuhumiwa pia sometimes anakuwa shahidi, anatoa ushahidi based na yeye experience yake na timeline ilivyokuwa. Kwa hiyo I don't know kama na yeye P Diddy atatoa ushahidi, na akitoa ushahidi itakuwa very interesting. Kwa sababu gani? Hiyo hiyo cross examination unaipata chance hawa watu prosecutor wanaomshtaki P Diddy. Kwa hiyo wanasheria wa upande huu wataweza kumuuliza maswali na kumnail P Diddy ili aweze kujibu baadhi ya hayo maswali. So it's going to be interesting. It's going to be interesting. Chill and wait and stay there and stay following this page. Bye. Mwah.